Mzee Mashuka,
Naam, naam.
Mambo yako freshi?
Mambo yako poa kabisa, mshedede. Tuliwaambia kwamba kitu kimoja tunatafuta kilainishi. Mafuta ya Pididi tumeyapata. Sasa haya ndo yameanza hapa ya Pididi tumeyapata.
Mmepata kwa pamba.
Yaani sasa hii hapa ndo mwanzo. Sasa kilainishi chenyewe kinakuja tarehe 19.
Bana, haya magoli ambayo leo mmeyafunga manne, wewe kama shabiki wa Yanga ulitegemea magoli kuwa mengi leo hii leo?
Mimi bwana, kwanza usiniite shabiki wa Yanga.
Mwanachama.
Nite mwanachama wa Yanga.
Natengua kauli, mwanachama wa Yanga, Mzee wa Mashuka.
Naam, naam.
Ulitegemea magoli ya leo?
Yaani kwanza magoli nilotegemea sio manne. Yaani kwanza moja. Sikutegemea magoli manne.
Utegemea ngapi?
Mimi nilitegemea kwamba kuanzia goli 7 na kupanda juu.
Wewe Mzee wa Mashuka.
Yaani hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nimekitegemea mimi.
Kweli?
Haki ya mama tena. Yaani hizi goli 4 nimemuelewa kocha alichokifanya. Anataka kushinda goli 4 ili watu wasishtuke.
Ili watu
Wasishtuke.
nani mnamshtua kwa?
Alafu wapelekeni taarifa kwamba mzee wa Mashuka anasema hivi, malizeni usajili mapema.
Nani huyo? Tumalize usajili?
Wamalize, sio mumalize. Kama na wewe umo mmoja wapo, malizeni usajili mapema.
Wamalize.
Wamalize usajili.
Usajili gani sasa dirisha bado halijafunguliwa?
Ujue bwana, wale watu bado hawajamaliza usajili mpaka leo.
Bwana. Bado wanaendelea.
Bado. Alafu waambieni hivi, waende kwa sababu wale walienda wakapiga magoti kuomba uwanja wa Mkapa wachezee mechi ya klabu bingwa. Kwa sababu viwanja vingine hawaviwezi. Waende tena TFF wakaombe Mpanzu acheze mechi ya tarehe 19.
Mpanzu?
Acheze mechi ya tarehe 19.
Kwa nini mnamhofia Mpanzu?
Ndio maana nimekuambia kwamba waambie wamalize usajili mapema. Sio, umenielewa? Na ndio maana nakwambia hivi, waambieni tarehe 19 Mpanzu acheze. Hatutaki sababu za kusema kwamba mmetufunga fulani hayupo. Sio, unanielewa?
Hivi Mzee Mashuka, kile kikosi cha Simba pale umuogopi hata mchezaji mmoja? Kuna mtu anaitwa Ateba pale, Christian.
Nani? Nani?
Ateba.
Ate?
Ateba.
Huyo atakuwa Atema.
Wanasema kwamba ana majina matatu yenye mfanano na wachezaji wakubwa.
Sikiliza nikwambie, hayo hizo ni propaganda za Watanzania. Si Watanzania tunawajua.
Christian,
Watanzania si tunawajua.
Lionel
Watanzania si tunawajua.
Ateba.
Watanzania tunawajua.
Bwana, ana muunganiko wa majina mawili ya wachezaji wakubwa barani Ulaya mpaka sasa hivi nne sasa hivi.
Kacheza mechi ngapi? Kacheza mechi? Ana magoli mangapi?
Magoli mawili.
Ana magoli mawili ya ligi. Sasa kama ni mchezaji ambao kwamba ana majina matatu ya wachezaji wa nje, sasa je, kwa nini awe na magoli mawili?
Asi nafasi?
Tumfuate Ronaldo. Sasa hivi amecheza mashindano mangapi na ana magoli mangapi?
Sijajua bado.
Tumfuate Lionel Messi. Amecheza mechi ngapi na magoli mangapi?
Mfanano wa majina
Ndio sasa mfanano wa majina usituletee sisi, au mfanano wa majina waachieni wenyewe.
wenyewe.
Sisi tu kama ni mfanano basi wafanye kitu kimoja. Yaani mechi hiyo hapo wamweke Cristiano hapo, amweke Messi hapo, alafu amweke na yeye katikati.
Unamaanisha
Si wanasema mfanano? Wamchukue Cristiano mwenyewe mwenye jina lake aje akae namba 7. Wamchukue Messi aje akae namba 11, alafu yeye akae namba 9.
Unamaanisha kwamba hata wakiwepo wenyewe mnawafunga tu.
Ndio si wanasema si wana majina matatu? Ndio maana nimewaambia, nimewaomba na waomba tena mkawafikishie taarifa kwamba mchukueni Ronaldo akae namba 7, alafu mchukueni Messi akae 11, alafu Ateba akae namba 9.
Bwana,
Yaani wamepona sana, wamepona, yani hicho kikosi ambacho yani wamepona sana goli 8.
wakipona sana.
Goli 8.
Mzee Mashuka bwana, kipindi tunaangalia mpira pale ndani bwana, nimesikia maneno ya shabiki mmoja wa Simba anasema kwamba ile nyekundu ile mama ni bebe mbeleko ni bebe,
Mama, sasa mwambie hivi kati ya ile nyekundu.
sio nyekundu ya halali.
Sasa waambie kati ya ile nyekundu alafu na penalti yao ya Dodoma. Unajua sometime mtu anakuuliza swali unashindwa kumjibu swali. Yaani alivyokuuliza ungemuuliza kati ya hii nyekundu na penalti ya Dodoma kipi bora, bora ipi?
Wewe una maoni gani? Una maoni gani?
Washaanza kutafuta sababu.
Simba
Kwa sababu wale mimi na imani 100%. Yaani mimi tena naweka 100%. Nina imani wale wamewatuma wawavunje wachezaji wa Yanga. Wamewatuma Pamba kwamba fanyeni muumize mchezaji fulani na mchezaji fulani na mchezaji fulani. Sasa wameshindwa. Waambieni kwamba hiyo huko mliko watuma hao watu, waambieni kwamba watu wameshaamka.
Mko mlipowatuma watu.
Wameshaamka tayari.
Bana, kiwango cha Sure Boy hii leo bwana, watu mashabiki wa Yanga wanasema kwamba ni bora angekuwa yeye man of the match kwa mchezo huu wa leo. Kwako wewe, kiwango cha Sure Boy amekuwa amebadilika
Kwanza wachezaji wa Yanga ukisema uanze kuwaongelea, yani unaweza ukawapa sifa mpaka ukapitiliza. Kwa sababu ukiangalia kwamba kila mchezaji anayeanza kwamba anakuwa ni bora kuliko walio ambao amebaki nje. Kwa sababu ukimwongelea nani Sure Boy, alafu angalia mechi ya klabu bingwa alichokifanya Mkude. Si unanielewa?
Nakuelewa. Piga Mamelodi
Kwa sio achana na Mamelodi hii ya juzi.
ya juzi. Hawa nani
Hao wa Ethiopia.
wa Ethiopia.
Sasa angalia kitu alichokifanya. Kwa ina maana wachezaji wa Yanga anapokuwa yuko nje kuna kitu anakisoma kwa mchezaji mwenzie. Anasema kwamba mimi nikiingia inabidi nikazidishe zaidi ya pale. Yaani Sure Boy si tushamzoea toka kitambo. Yaani sio mambo ya kigeni kuyafanya Yanga.
Kwamba ni kawaida.
Yaani ni kawaida.
Mmezoea.
Tumezoea.
Yaani hamna shida na Sure Boy.
Tu ya nini tena?
Kawaida tu.
Ya nini shida? Sasa wale ambao wanatapatapa na Sure Boy waambieni kwamba mziki bado.
Mziki?
Yaani pale ndo amebipu.
Mzee Mashuka, unamfahamu huyu shabiki wa Simba anaitwa Mudi, Dr. Mo?
Yule aliyemsingizia akasingizia mwanae kafa, alafu ili aombe msaada apewe hela.
Aliyemsingizia?
Yaani ujue, yani kuna watu wengine akili hawana. Yaani akatoka hadharani, nimefiwa na mtoto wangu, kumbe mtoto wa jirani.
Kumbe.
Alafu watu wamemchangia hela, baadaye anakuja anaanza kuomba msamaha. Ujue, sikiza nikwambie kitu kimoja. Haya maisha, kama hali yako iko chini usijikweze.
Kwa hiyo aliongopa.
Kwani wewe umeonaje?
Nakuuliza wewe.
Au wewe umesikiaje?
Kafira mwanae?
Kafiwa mwanae yupi?
Si alizana.
Sasa ule msamaha aliouomba wa nini? Kwamba wewe picha nilotumiwa kumbe sio yenyewe.
Kumbe.
Unajua zamani watu wanatafuta kiki ya kuforce.
Ngoma.
Kiki haiji kwa hivyo. Yaani wewe ongelea kitu kwa bwana, yeye nimefiwa na ndugu na mtoto wa ndugu yangu, naombeni msaada. Kama huna kitu naomba msaada niende nikamzike mtoto wa ndugu yangu. Utaeleweka. Lakini sio kusingizia kwamba wewe nimefiwa na mtoto wangu, alafu nafika kule wewe picha nilotumiwa sio, ni mtoto niliyemkuta sio. Hivi una maana kwamba wewe mama yake mwenyewe mzazi anashindwa kupigia simu?
Baka.
Yaani kwamba bwana umefiwa na mwanao. Ye na kwani je, nani alimtumia hiyo picha?
Kwa hiyo aliongopa.
Hiyo janja janja.
Bana, huyo huyo Mudi Mo, Dr. Moyo amesema kwamba mechi ya leo ni mtoto wa mjomba na shangazi.
Kama ilivyokuwa ya Azam na wao.
Mzee Mashuka wale. Kwa nini? Maana yeye amesema kwamba GSM anaidhamini Pamba na huku Yanga inadhaminiwa na GSM.
Nataka nikuulize swali moja.
Azam tofauti bwana.
Nataka nikuulize swali moja. Wakati sisi tunashinda goli moja, wao wanashinda goli mbili au tatu, nne.
Dhidi ya Azam.
Kuna maneno au ulikuwa unasikia?
Si wadhamini tofauti? Ndio alivyomaanisha yeye sasa Dr. Moyo.
Nimeuliza swali. Nimekuuliza swali. Wakati usajili upo, kabla ligi ijaanza alikuwa maneno ni mengi sana kwamba GSM na Azam ni timu 7. Lakini tumekuja kuanza ligi wakashinda goli 3, wakashinda goli 4, sisi tukashinda goli 2, sisi tukashinda goli 1, wakashinda si goli 2, sisi tukashinda goli 1.
Mwendo moja moja tu.
Umeona?
Leo 4.
Haya maneno ulimsikia akiongea?
Dr. Moyo akuongea.
Yaani zaidi zaidi alikuwa anaongea kwamba nimefiwa na mtoto wangu wakati somo naye.
Shukrani.
Asante.